Nachotaka kusema, shetani ili auwe ndoto za wale watu, ili auwe maono ya wale watu, alijaribu kwanza kuondoa neno, kiu, shauku ya neno la Mungu kwenye maisha yao. Sikiliza mpendwa, itakusaidia. Kama huna nafasi kwenye maisha yako ya kujitengea muda wa kusoma neno, uwe na uhakika unaweza ukaingia kwenye maombi. Siku zote napenda kusema yakawa ni kelele mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kama unaenda kwenye maombi ambalo ombi lako haujaambatanisha na neno, hoja yoyote inayoenda kwa Mungu ikiwa na neno ni hoja inayojibiwa kwa haraka sana kuliko ile ikawa inaenda kwa maneno matupu. Unasema unaongea kitu gani? Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 12 anasema, kwa maana naliangalia neno nipate kulitimiza. Kama Mungu anaangalia neno apate kulitimiza, kitu gani anachokiona? Kuna kitu kiko kwenye neno, kuna jambo lipo kwenye neno ambalo Mungu anaangalia yale unayoyaomba, ukiyaambatanisha na neno, kuna kitu Mungu anaanza kufanya kwa wakati. Kwa nini? Kitabu cha Biblia ni sheria, kitabu cha Biblia ni agano, kitabu cha Biblia kabisa ni kitu kinachomfanya Mungu akakumbuka kitu alichokiweka ndani ya Biblia. Kwa unapoomba kwa habari ya kusema Mungu ninaomba toba, sawa sawa na neno la Isaya, Mungu anaenda kwenye sheria ya Isaya, anaangalia Isaya wapi anasemaje, anakuja kugundua, anasema mimi ndimi niyafutaye makosa yenu, wala dhambi zenu sitazikumbuka kamwe. Mungu akienda pale anakutazama, anasema ni kweli nilizungumza na nabii Isaya. Sasa leo Isaya hayuko, ni wewe ambaye umesema sahihi, ni neno la kwako, na wewe anakufutia dhambi, anakusamehe dhambi. Sasa kitu ambacho shetani anakifanya ni kukunyima nafasi ya wewe usikae kwenye neno. Akikunyima nafasi ya wewe usikae kwenye neno, uwe na uhakika amekunyima hatima maisha yako, amekunyima mwanga, amekunyima nuru. Maana Yesu anasema mimi ndimi nuru ya kweli na uzima wa milele. Maana yake neno ni Yesu. Kama neno ni Yesu, maana yake kama amekunyima uzima, amekunyima nafasi ya kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa huyu Paulo na Barnaba wanajaribu kuambia watu msitutishie kwa sababu mmekataa habari ya neno.
Amen.
Msijaribu kututishia kwamba mtatuua, msijaribu kututishia kwamba mtatuangamiza, lakini sisi kwa sababu mmekataa neno la uzima, hatuachi kuhubiri, hatuachi kusema. Tutaenda kwa mataifa kuambia watu, sikiliza, haijalishi umeshuhudia watu wangapi, haijalishi umesema kwa watu wangapi, maadamu wamekataa neno, uwe na uhakika si kwa sababu ya kuchoka ukakaa tu hapo hapo. Ni swala la kugeukia watu wengine, kuambia bado Yesu anaweza, kuambia bado Yesu anawapenda, kuambia bado Yesu anabaki kuwa ni Yesu katika maisha yenu. Usikae na mtu aliyekataa, usihangaike na mtu aliyekataa. Wako watu waliokataa habari za Yesu, lakini baadaye walijua kabisa Yesu alichokuwa anakisema hakika ni mwana wa Mungu. Leo hawatasema, lakini kuna wakati watasema kwamba kweli alichokuwa anakisema mchungaji, alichokuwa anakisema mtumishi wa Bwana, alichokuwa anakisema nabii wa Bwana, hakika kilikuwa sahihi. Pale ambapo watakapoona tayari kuhani ameondolewa, watakapoona tayari mtumishi wa Mungu ameondolewa, nini ndio watajua kwamba alichokuwa anakisema kilikuwa sahihi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kisikusumbue, lazima ujue mbinu ya kwanza, anaondoa nafasi ya neno la Mungu ndani yako. Mungu anajaribu kumwambia Yohana, andika ya kwamba mtu akinipenda atalishika neno langu, Baba yangu atampenda. Sasa swali linakuja, kama tutampenda na Baba atampenda, yaani Mungu amekupenda, Baba amekupenda, Yesu amekupenda, Roho Mtakatifu amekupenda, alafu amesema ninakuja kwako kufanya makao, na maisha kwenye mwili anakuja kukaa. Anapokuja kukaa, unisikilize, itakusaidia. Si amekaa, si amekaa, si amekaa. Anasema omba lolote utakalo nitakutendea. Inamaanisha ukikaa kwenye maombi, ukianza kuomba, ukianza kuomba, Yesu akiwa ndani anasema lolote, anasema lolote. Hata hajataja kwamba ili haiwezi, ili anaweza. Amesema omba lolote nitakupatia. Kitu pekee ambacho shetani Anakiondoa kwako ni nafasi ya neno la Mungu kukaa kwenye maisha yako. Kwa nini? Anajua neno likikaa kwenye maisha yako tu utaokoka wewe na nyumba yako wataokoka, utapona wewe na nyumba yako watapona, na mtaa wako utapona, na mji wako utapona, na nchi yako utapona.
Amen. Amen.
Ndio kitu ambacho shetani ana mkakati nacho, ya kwamba ni lazima tuondoe nafasi ya neno la Mungu ndani yao, tuwawekee maneno.
Amen.
Unakuta umeokoka sawa, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako sawa, lakini umekaa katika hali ya propaganda ya siasa tu, ni siasa asubuhi mpaka jioni. Hujakaa kutafuta Mungu, hujakaa kutafuta habari za Yesu, hujakaa kutafuta habari za huyu mwanaume, hujakaa kutafuta habari za huyu kamanda, hujajificha angalau kutafakari uzuri wa Yesu. Oh, siku imeisha, hujatafakari habari za baba. Siku imeisha, hujatafakari habari za mwanaume. Nikwambie kuna kitu shetani anakuwa tayari amekiondoa kwako. Kufika kwenye hatima yako inakuwa ni ngumu, kufika kwenye ndoto zako inakuwa ni ngumu. Tayari anakuwa ameshaachilia ile roho ya mauti. Roho ya mauti ikiachiliwa kwako tu, uwe na uhakika maisha yako yote yataenda kimauti mauti. Kwa nini? Kama huna neno la Mungu ndani yako, na uwezo wa kukuta tayari ndani yako umevaliwa na roho ya mauti, kwa sababu kitu kinachotupa uzima ni lile neno la ushuhuda ambalo liko ndani yetu. Tuna uwezo wa kumwambia yeyote akaondoka, akaondoka, akapona, akapona. Kwa nini?
Amen.
Kwa jina la Yesu tumepewa hiyo nafasi, tumepewa hiyo mamlaka. Lakini yote hii inatokana kwa sababu gani? Neno la Mungu liko kwa wingi ndani. Manake likikaa kwa wingi ndani, Yesu amekaa, Roho Mtakatifu amekaa, jamaa amekaa. Wakikaa hawa wote ndani, ametupa nafasi tuombe lolote. Oh, na shida ya mchumba ukiomba, Yesu akikaa ndani anakupatia mume Bwana. Una shida kuendesha magari, Yesu akikaa ndani ataamsha roho za watu kutoka kaskazini, kusini, magharibi, watakuletea magari. Oh, una nia ya huduma kukua, ukikaa katika neno utaona kabisa matokeo yake makubwa. Mungu anaanza kukuletea watu, haijalishi watu wamesemaje, wewe hangaika neno la Mungu kukaa ndani, haijalishi laana za ukoo zinakufuatiliaje, wewe cha msingi hangaikia neno Bwana likae kwenye maisha yako, kwa sababu neno likikaa tu laana hazina nafasi. Neno likikaa tu mikosi haina nafasi, wala shetani hana nafasi.
Amen.
Kwa nini?
Amen.
Ndani ya nafasi ya maisha yako amekaa mwanaume, amekaa mbabe, yote katika yote yeye ndo aliyekaa. Anasema hakai mahali pachafu wala mahali pasaifu. Maanake akija akiona ndani yako unamtafuta katika neno, unasoma neno, unahubiri neno, unafanya kila kitu katika neno. Yeye akikaa, watu wote watajua aliyepita mahali hapa ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbinu ya pili anasema ataachilia roho ya kukata tamaa, ya kukata tamaa kabisa kabisa. Hakuna kitu kigumu ambacho shetani anapambana nacho kama roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa kabisa. Watu wengi wamekata tamaa sana kwenye maisha yao, wamekata tamaa kwenye ndoa zao, wamekata tamaa kwenye biashara zao, wamekata tamaa kwenye kila aina ya hatua katika kazi zao, wamekata tamaa kutokana na magumu wanayopitia, kutokana na magumu wanayokutana nayo. Wakafika mahali wakasema, hatujaona faida tena ya Yesu, hatujaona faida ya kumwabudu Mungu. Watu wamekata tamaa sana. Kwa hiyo kitu ambacho shetani anakifanya, anaachilia roho ya kukata tamaa. Kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, fungua na mimi kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ya 2 na ule mstari wa 20. Anaachilia roho ya kukata tamaa kabisa, anaachilia roho ya kukata tamaa. Kwa ukikuta ndani ya maisha yako ni mwepesi wa kukata tamaa, uwe na uhakika kufika kwenye ndoto zako, sahau, sahau. Kitabu cha Mhubiri sura ya 2 na ule mstari wa 20, Biblia inasema, kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu, Juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua. Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani anaandika kitabu cha Mhubiri, anajaribu kuzungumza kwa habari, akafanya vitu vyote vizuri, akafanya vitu vyote katika yote, lakini baadaye akaja akaona mambo yote ni ubatili mtupu. Na akaandika wazi, akasema vitu vyote chini ya jua ni ubatili mtupu, ni ubatili mtupu. Hakuna raha yoyote chini ya jua, hakuna furaha yoyote chini ya jua. Akajaribu labda atapata furaha kwa wanawake, akaoa wanawake wengi sana, 700 na masuria 300 akaoa, akawaketisha kwenye jumba lake la kifalme, akawa anachagua wa kulala naye, atalala na huyu, atalala na huyu, lakini baadaye hakuona furaha. Labda akae angalie nafasi ya utajiri alio nao, akakaa akaangalia, hakuona kitu. Mwisho wa siku akakata tamaa moyoni mwake, akaona kila kitu alichojishughulisha chini ya jua ni ubatili mtupu. Unisikilize, unisikilize. Shetani kazi yake anaachilia sana watu kukata tamaa kwenye mioyo yao, na ndio maana kuna kitu kikubwa sana kimeinuka kwa Wakristo wa leo. Unawaona wanacheka, unawaona wana furaha, unawaona wanaweza wakaomba, unawaona wanaweza wakafunga, wakakesha, wakamshukuru Mungu, wakamtukuza Mungu, lakini kumbe ndani ya mioyo yao walishakata tamaa, walishasema kabisa, hatuoni kitu, hatuoni faida yake, hatuoni namna ya kumwabudu Mungu. Lakini kesho utamkuta tena yupo kanisani, kazi yake ni kutimiza wajibu, lakini yeye alishakata tamaa muda mrefu. Ile hamu na kiu alishaiondoa muda mrefu, haoni tena faida. Yeye anachokiona ni hasara, alishakata tamaa kabisa. Mungu anajaribu, labda mchungaji anakaa mbele anasisitiza tuombe, tuombe, yeye hawezi kuomba, anajiuliza nitaomba nini? Nilishakata tamaa kabisa. Mwingine alishakata tamaa kabisa ya kwenda mbinguni. No, hii safari ya kwenda mbinguni hii alishakata tamaa mapema kabisa. Umeokoka ndio, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako ndio, tunaenda mbinguni wote ndio, lakini alishakata tamaa tayari moyoni. Kwenye ulimi anakiri wazi, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni kamanda, alishakata tamaa. Mwingine kutokana na magumu aliyokutana nayo ndani ya wokovu aliyokutana nayo, ameshakata tamaa kabisa, kata tamaa, haoni tena umuhimu wa kumwabudu Mungu, haoni tena, anajiuliza katika magumu haya ninayopitia, Mungu yuko wapi? Mungu anafanya nini mbinguni? Anajaribu kumlalamikia Mungu, kumnung'unikia Mungu, kumsema Mungu kwa namna ya ubaya, anamsema, anamsema, alafu baadaye tena tuko naye kanisani, tunaendelea na safari ya kwenda mbinguni. Hakuna kitu kibaya kama shetani akiachilia roho ya kukata tamaa. Mwingine anaishi na mume wake kabisa, anaishi na mke wake, alishamkatia tamaa. Sasa hapa hapana mke kabisa, hapa huyu si mke, huyu si mume kabisa. Naishi naye tu hivi hivi, naishi naye tu hivi, tuendelee na safari, tusogezane, tusogezane. Yaani ndani ya moyo wake alishakata tamaa, yaani amekata tamaa kabisa ya ndoa. Na ndio maana ikitokea tu fursa ya mtu akajitokeza akasema, unaweza ukachana na mume wako nikakuoa, yuko tayari. Sasa alishakata tamaa, haoni tena umuhimu, haoni raha ya ndoa tena, haoni furaha ya ndoa tena. Aliyemwambia kwenye ndoa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, ghafla ameingia, hajaona. Yaani anaona kabisa kila siku ni mateso, ngumi yeye, kupigwa yeye, kutukanwa yeye, haoni tena. Yaani amekaa kama mkiwa. Nini? Kuna kitu shetani ameondoa katikati ya majonzi aliyonayo, katikati ya msiba aliyonayo.
Hajaweka kusimama Mungu, hajamwekea kabisa Mungu kwamba Mungu ndio usimame katikati ya yote, ndani ya yote. Yeye ameweka hali ya kukata tamaa kabisa, na ndio maana unakuta watu wengi leo hii wana pressure kabisa. Unakuta mtu amekaa na pressure, na unaanza kufikiri hii pressure imekujaje? Sasa mtumishi, naomba niombee. Pressure inapanda inashuka, pressure inapanda inashuka. Unafikiri ni nini? Ni kwa sababu alishakata tamaa, mawazo. Kwa sababu kinachofanya ukishakata tamaa tayari kuna mawazo yanaingia ndani. Mawazo ukishaingia ndani yanakusababishia ugonjwa unaoitwa pressure ambao hauna dawa. Hata ukienda hospitali ukiuliza naomba dawa ya pressure, watakufariji tu, watakupa, lakini pressure haina dawa. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dawa pekee ni kuachana na hayo mawazo, ni kuachana na hizo stress na kumwambia Mungu, kama ulinipa mume, kama ulinipa mke na nimekaa naye na nimezaa naye watoto, huyu ndio mume wangu, sasa sihangaiki naye. Wewe ninakuachia wewe, mimi nipeleke njia nyingine, nitaishi naye sawa, lakini katika yote najua wewe ndiye Mungu katika miungu na utafanya. Ukibeba mtu yoyote ndani, lazima utamkatia tamaa tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule mwingine ameanza kazi ya Mungu kabisa, ameanza kazi ya huduma. Ana miaka 2, ana miaka 3, hajaona washirika wakija kwenye kanisa lake. Anabadilisha target ya maombi. Anamwendea Mungu. Anamwambia Mungu, aisee, sijaelewa. Hey, mbona umeniita sasa? Nimeanza kazi yako, ninapambana namna hii, sioni watu. Sasa kama sioni watu, kuna haja gani ya kuendelea kukuabudu wewe? Ameweka naye ni hoja mbele za Mungu. Sasa haelewi swala la huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekutana na mtumishi mmoja ananiambia wazi, sasa kazi ya Mungu nilipoona ni ngumu, nikaona kwanza nipumzike. Yaani nilipoona ngumu akaona pumzike. Kwa akafikiri kazi ya Mungu ni rahisi, nikifikia tu ghafla kwa pamoja tu nitakaa tu, ghafla washirika watajaa, ghafla sadaka zitaanza kutolewa, ghafla ataanza kuendesha gari, ghafla nini. Yaani hapo ndani ya mwaka mmoja. Hayo ndio mawazo. Ukiingia kwenye huduma ukiwa na fikra kama hizo, kukutana navyo sahau. Kwa nini? Kwa sababu kila aliyemwendea Mungu, Yesu alisema aubebe kwanza msalaba. Yaani akubali kujitwika, abebe msalaba, akibeba aanze safari. Kwa sababu hutaki kubeba msalaba, unataka kubeba vitu vizuri. Jambo la kwanza, tubebe kwanza msalaba. Tukiubeba tuutuke kwenye mgongo. Unisikie tafsiri yake. Tafsiri yake, tubebe watu tuwaweke mgongoni kama wazazi, tuanze kuwalea taratibu taratibu. Unaposema te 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 te, kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku Mungu anakupa watu wengi. Lakini kama utakaa kwenye maisha yako ukisema Mungu anataka tu kwa mkupuo, pap waje na wataondoka kwa mkupuo. Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja jana, ananiambia aisee, nilianza kazi ya Mungu. Nilipoanza kazi ya Mungu ghafla watu wakajaa, ghafla watu wakajaa. Nikiwa na mke wangu tunaendelea pale na ibada, watu wakajaa wakaongezeka wakawa wengi. Aisee, nikapanda kwenye mlima nikamshukuru Mungu, nikasema wewe si ndio Mungu sasa, wewe si ndio Mungu natenda, wewe si ndio Mungu nafanya. Alimshukuru, alimshukuru, alimshukuru. Anashuka tu kwenye mlima, ghafla anakutana na message ya kijana mwingine kwenye simu ya mke wake, anamtongoza mke wake na wanachati, wako pembeni, yuko pembeni na yeye anachati, anachati. Sasa anaziangalia zile chatting si za muda mrefu, ni za leo leo. Yeye yupo kwenye mlima, mke wake anachati. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipotazama akaangalia, akaangalia, ametoka mlimani akaweka moyoni, akusema kitu. Kuhani wa Bwana, sasa hapa nijitahidi nijicontrol kabisa, akatulia. Lakini kitu ukishakijua, kitu ukishakifahamu, lazima kikuondoe tu kwenye ufahamu kabisa wa kawaida, na unaingia kwenye ufahamu wa binadamu. Sasa kutoka rohoni lazima uingie mwilini. Akakaa akaanza kufikiria, akaanza kuwaza, akajaribu kumwambia mke wangu, naye chat naye ni nani? Sasa ni kijana tu, kijana. Ndo kanisa kubwa limestawi, shetani amekung'uta ndoa. Yaani kanisa limestawi, shetani amekung'uta ndoa. Jamaa ameanza kuhangaika, kusumbuka, kuanza kutafuta ukijana, kuanza kutafuta ukijana. Mwisho wa siku mke anaondoka. Mimi acha niende tu. Huyo una mwanaume gani hapo? Pale pale mabishano, mabishano, mwisho wa siku huyo akaondoka, akaenda kwa kijana.
Kijana mtanashati mwenye hela zake, amemwacha mchungaji fukara ambaye maisha yake ni ya kama tunavyojua wachungaji lazima tujieleze vizuri. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Sasa akaondoka kabisa, akaondoka.
Amen.
Sasa sikiliza, anapoondoka mama mchungaji pap, na kanisa zima linaondoka. Sasa ndio ujue aliyebeba huduma alikuwa ni nani. Pamoja na kwamba alikuwa kahaba, pamoja na kwamba alikuwa ni malaya, pamoja na kwamba alikuwa ni mzinzi, lakini ndiye aliyebeba wale watu. Yeye alijua ni yeye amejibebea, kumbe ndio wale watu wamebeba. Hakujua kukaa kumuuliza Mungu katika hili jambo ambalo ninalo, katika wakati ambao ninao, Mungu nifanyaje? Hakuuliza, hakuuliza. Yeye akakurupuka, akatimua. Alipotimua na kanisa likatimka. Lilipotimka akaacha naye mchungaji kwa muda, akaona wewe nitulie kwanza. Alipotulia baadaye, wito huwa unatafuna, wito huwa unatafuna. Akakaa akawaza, akawaza, akajenga nyumba, akaweka nyumba sebuleni ndani, akaanza kupiga pambio peke yake na watoto wadogo kabisa, watoto wake wanne wadogo, wakaanza kuchapa pale, wanapiga makofi, tayari huduma ndio imerudi namna hiyo kanisani. Mwisho wa siku akaona kukaa bila mke peke yake haiwezekani, akaenda akaoa mke mwingine, akifikiri akioa mke mwingine na wale washirika watakuja. Alipooa akashangaa na wale washirika wamezima. Akajiuliza, akaniuliza swali, akasema, mtumishi, hivi inakuaje? Hivi inakuaje? Na mimi nikacheka tu kama kucheka. Kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho shetani anakiweka ndani ya watu ni ile roho ya kukata tamaa. Kama mke akakata tamaa katika safari ni ngumu. Unasema unaongea kitu gani? Haijatokea tu kwa huyo. Yuko mtu mmoja anaitwa Rutu na mke wake. Malaika anamwambia, sikiliza, msigeuke nyuma mnapoenda kwenye hiyo safari. Atakayegeuka nyuma tu, huyo atageuka atakuwa jiwe la chumvi. Walianza spidi ya kukimbia huku moto unawaka, spidi ya kukimbia huku moto unawaka. Sasa huyu jamaa akachoka, mke wa Lutu akakata tamaa. We nigeuke wewe nyuma nione huu moto umefika wapi, maana nakimbia mpaka nimechoka, nigeuke nyuma. Alipogeuka nyuma, papo akawa chumvi. Lutu hakuangalia mke ya kwamba huyu mke amekuwa chumvi wala nini, alibeba, aliendelea na safari. Kuna kitu nachotaka kusema hapa, haijalishi mke akaangalia nyuma, kama Mungu amewekeza kitu ndani yako, unamwambia Mungu, nasimama kama alivyosimama Rutu. Sasa safari hii inaendelea, haiwezi kurudi nyuma kwa sababu ya mtu mmoja, hata kama utapitia maumivu kiasi gani. Oh, hakuna kitu kinachoangusha wachungaji wengi kama ndoa. Hakuna kitu kinachoangusha watu wengi kama maisha ya ndoa. Unakuta mtu alikuwa ni mhubiri mzuri sawa, Yesu ni Bwana sawa, Mungu ni wote sawa, akisimama kuchapa injili mpaka watu wanasema huyu ndiye Bwana, lakini anaishi na mtu ambaye hajaokoka, anaishi na mtu ambaye ameokoka kwa kupitendi, anaishi na mtu ambaye ameokoka kwa kuigiza. Ni ngumu kufika naye. Lazima turuhusu Mungu, tumwambie sasa kinachotakiwa hapa, hakuna kukata tamaa, safari ni bado na inaendelea. Haleluya.
Amen.
Kwa kitu ambacho kinachofanya kabisa shetani akakamata watumishi wengi ni ile hali ya kuingiza wazo la kuanza kukata tamaa. Unapoanza kufikiri maisha yamekuwa magumu, huoni hata mwito wa kulipa kodi, unatazama huko huoni, mwezi umeshafika. Usijitengenezee hali ya kukata tamaa, mwambie tu wewe ndio baba, sina baba mwingine kama wewe. Unayo njia ya kufanya, una malango ya kufungua, una malango pa kupita, una malango pa kuanzia. Huyo aliye baba wa yote katika yote, utakuta tu ghafla anaanza kukuonesha njia, anaanza kukuonesha njia. Kwa nini? Mahali pagumu ndipo Mungu anapotaka ili ajifunue. Mungu ajifunue mahali parahisi. Mungu ajifunue mahali parahisi. Sikiliza nikwambie, Mungu anapojifunua ni mahali pagumu paliposhindikana, watu walipochoka, ndipo mahali Mungu anapojifunua. Unasema unaongea kitu gani? Kitu ninachokiongea ni hiki. Wakati wana wa Israeli wameanza safari ya kuelekea Kanaani, Mungu alimwambia Musa, sikiliza, huko mnakoenda ni nchi ya maziwa na asali, ni nchi iliyojaa kitu Kizuri sana. Musa alishika kwamba ni nchi ya maziwa na asali, akawahubiria na wale wana wa Israeli, akasema mnisikilize, tunatoka huku kwenye nchi ya utumwa, tunatoka kwenye nchi ya ugeni, tunaenda kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Unisikilize, nitakusaidia. Wakachomoka, wakaanza safari ya kwenda kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Wakati wanaanza ile safari, hakusema njiani watakutana na bahari ya Shamu, hakusema kutakuwa na jangwa, hakusema mtafika eneo mtakaukiwa kabisa, kutakuwa na kiu, hakusema.
Hapana. Hapana.
Hakusema mtafika eneo hata chakula mtakosa, hakusema. Yesu hakusema, wala Mungu hakusema. Ghafla safari wakaanza. Walipofika njiani wakakutana na bahari ya Shamu, wakiangalia hawaoni njia. Wakikaa katika hali ya kujiuliza uliza, wanashangaa kuna mtu mmoja anatokea, anasema Musa, sikiliza, nimeona magari ya farasi yanakuja huko nyuma, nimeona jeshi la moto linakuja huko nyuma. Walipoangalia nyuma, wanaona Farao na jeshi lake wanakuja. Wakiangalia mbele hawaoni njia, kuna bahari, hawezi wakaenda kulia, hawezi wakaenda kushoto. Wakakata tamaa, wakavunjika mioyo, wakaona kabisa hawawezi, wakaingiza manung'uniko, wakamwambia Musa, sikiliza, laiti ungetuacha kule kule Misri, umetuleta ili kuja kutuua mahali hapa. Musa hakusikia maneno yao wala matamko yao, alishika neno moja tu, unakoenda kuna maziwa na asali.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kitu alichokishika Musa ni kimoja, unakoenda kuna maziwa na asali. Akageuka akaangalia, akajitenga nao. Kuna wakati ufike ujitenge na watu wenye kunung'unika. Kuna wakati ufike ujitenge na watu wenye kutamka maneno mabaya. Kuna wakati ufike ujitenge na marafiki ambao wanakurudisha nyuma katika safari ya kwenda mbinguni. Musa akajitenga nao, hakuungana juu ya manung'uniko yao, hapana, hakuungana juu ya manung'uniko yao. Sikiliza mpendwa, yeye kama kiongozi alikuwa ameshika neno, akageuka akamwambia Mungu, sikiliza, umewatoa watu hawa, umekuja kuwaleta hapa, wakafia hapa hapa, mahali tunafanya nini? Mungu akasema, sikiliza Musa, una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Unisikilize, nimesema juu ya pointi ya kwanza. Wakati Musa anamuuliza Mungu, Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi? Alisema nina fimbo. Fimbo yako ya leo ni neno la Mungu. Hakikisha neno la Mungu linakaa ndani yako.
Amen.
Fimbo yako ya leo ni lile neno lililopewa katika huduma yako, neno lililopewa katika ndoa yako. Kama katika ndoa wanasema kuna furaha, kuna amani, hata kama mtapitia changamoto, wewe shika tu, siku moja kutakuwa na furaha.
Amen.
Siku moja kutakuwa na amani.
Amen.
Wakati huo una magonjwa unapitia, wakati huo una shida unapitia, wewe shika kitu kimoja tu, sema mimi sikuumbiwa shida wala magonjwa, kuna wakati nitakuwa mzima.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Ukishika hivyo ile imani yako ndani ya moyo wako, ghafla Mungu anaanza kukutokea. Kwa nini?
Yeah.
Mungu hawezi kumtokea mtu anayelialia, hawezi kumtokea mtu ambaye ananung'unika, hawezi kumtokea mtu ambaye kazi yake ni kulalamika.
Rakatata. Yes, hey.
Anamtokea mtu ambaye amesimama kama shujaa Musa alivyomuuliza Mungu, akamwambia Mungu sikiliza, akamwambia Mungu sikiliza, neno nililolishika mimi ni hili hapa la kuwatoa watu kuwapeleka katika nchi iliyojaa kwenye maziwa na asali. Hapa nitafanyaje? Mungu anamwambia Musa sikiliza, anamwambia Musa sikiliza, wewe una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Anamwambia nyosha kwenye bahari. Ni nani aliyefikiri kwenye fikra zake ya kwamba fimbo aliyoshika Musa ilikuwa na uwezo kugawanya ile bahari? Nani aliyefikiri?
Hapana.
Hakuna aliyefikiri. Mungu anatumia kitu kidhaifu ambacho watu hawajakidhania, ambacho watu hawajakidhania. Mpendwa, usimdharau mtu usiyemjua. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Wakati wamesema wewe ni tasa, kanuni ya mwanamke ni kuzaa. Wewe shika neno moja tu, mimi nitazaa. Wakati madaktari wamekupima wakaangalia wakasema huyu ana ukimwi kabisa, wewe shika neno moja tu, sema wewe, mimi nina afya kuliko hata mwenye afya mwenyewe. Ukiwa neno kama hilo tu tembea nalo. Sikiliza, imani yako mwenyewe ndio inayokupona. Kuna watu wanafikiri wakienda kwa mchungaji watapata uponyaji. Sikiliza, kama kwani sina uponyaji wa watu mimi, nabii hana uponyaji wa watu yeye, wala mwalimu hana uponyaji wa watu, wala mtume hana uponyaji. Aliyekamata uponyaji wako ni wewe mwenyewe na Yesu wako. Unasema songa, unaongea kitu gani? Yuko yule mwanamke aliyeumwa ugonjwa wa miaka 12, aliteswa mengi, alihangaika mengi kabisa, ametokwa na damu kiasi kwamba ananuka, kila anayemtazama anaona harufu. Yule mama akakaa katika hali ya upweke, akakaa katika hali ya kukata tamaa. Oh, kama leo wewe ulivyokata tamaa kwenye maisha yako, kama ulivyokata tamaa kwenye magonjwa unayopitia, ndivyo yule mama na yeye alikata tamaa, akakaa akafikiri, akakaa akawasa, akakaa akawazua, akakaa akajifikiria pakubwa sana, akasema itakuwaje? Nimetumia hela zangu kwa waganga ya tosha, nimetumia hela zangu nyingi mno, lakini bado sijapata uponyaji. Aisee, nisikilize kusaidia. Aliposema sijapata uponyaji, akasikia habari za Yesu. Oh, akasikia habari za mfalme, akasikia habari za nabii wao, haya kwamba kuna Yesu Kristo ambaye kwake hakuna lisilowezekana, ambaye kwake yote yanawezekana. Hata magonjwa yana nguvu kwake, hata mauti haina nguvu kwake. Aliposikia tu namna hiyo hizo habari, akasema moyoni mwake ya kwamba nikifika pale, jambo la kwanza nitaligusa vazi lake tu. Aisee, uponyaji ulianza ndani yake mwenyewe. Imani aliyokuwa nayo yule mwanamke, akasema nikigusa tu ile pindo vazi lake tu hakika nitapona. Akachukua hatua. Unisikilize na wewe mpendwa, unapotaka uponyaji, si swala la kuangalia ndugu yako, si swala la kuangalia mama yako, ni swala wewe peke yako kusema hata kama sinyanyuki, niitieni mtumishi wa Bwana au mpakwa mafuta wa Bwana, huyu niitieni yeye atakayenena habari za Yesu hapa, mimi nitanyanyuka tu, nitakuwa mzima. Sikia kwa neno la yule mwanamke, Yesu akaingia kwake, akachukua hatua, akaanza kupiga safari namna hii, anatembea namna hii, akafika mahali pale. Oh, alipita kwa nyuma, maana angepita kwa mbele watu wangemzuia. Jifunze kwenda kinyume cha utaratibu kwenye maisha yako. Usiende kama watu wanavyoenda, mpendwa. Usiabudu kama watu wanavyoabudu. Usisikilize neno kama watu wanavyosikiliza. Jifunze kwenda kinyume cha utaratibu. Wakati wengine wanasikiliza neno waliacha hapa hapa, wewe ichukue kaitendeka.